Mungu, asante kwa ajili ya siku hii ya leo. Tunalibariki jina safi la Yesu, jina lenye nguvu la Yesu, jina la neema la Yesu. Kupitia jina hili watu wanafunguliwa. Tunajua tuna upenyo katika roho na katika mwili katika jina la Yesu. Mchana wa leo, siku ya leo, tunataka tuuone tena mkono wa Bwana. Kama ambavyo Mungu umekuwa ukionekana, onekana. Acha Jehova, furaha ya Bwana iwe ni nguvu zetu. Hakuna roho ya huzuni, hakuna roho ya magonjwa, hakuna roho za mapepo, hakuna roho za maradhi, hakuna roho ya udhaifu itakayopata nafasi kwa jina la Yesu Kristo. Tunatarajia kuona ukombozi kutoka kwa Kristo. Kama ulivyokomboa na unaendelea kukomboa. Kama ulivyookoa unaendelea kuokoa. Kama ulivyoponya unaendelea kuponya. Asante kwa kuwa tunajua itakuwa hivyo kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, katika mwezi mpya huu tunamtarajia Bwana. Maandalizi makuu ya mwezi ujao, Bwana ukaonekane mwenyewe katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Chukua nafasi ukae. Nataka nizungumze juu ya ukombozi mkuu kutoka nguvu za giza. Ukombozi mkuu kutoka nguvu za giza. Tunasoma Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 14, mstari wa 13. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 na wa 14. Naye alituokoa katika nguvu za giza. Hawa tayari wameshaokolewa, sio bado wako kule. Ametuokoa katika nguvu za giza, ametuokoa katika nguvu za shetani, ametuokoa kutoka katika nguvu ya dhambi na mapepo. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Muulize jirani yako, umeshahama? Muulize, umeshahama? Yesu akikukomboa hakuachi pale ulipokuwa. Biblia inasema anakuhamisha, anakuleta katika ufalme mpya ambao unatajwa kwamba ni ufalme wa mwana wa pendo lake. Yaani unaletwa ndani ya Kristo. Huwezi kutuambia kwamba umekombolewa na uko kanisani na bado una tunguli nyumbani kwako, hujahamishwa. Nasema hujahamishwa. Aliyehamishwa kutoka katika nguvu za giza hategemei tena irizi, hategemei tena watabiri wa nyota, hategemei tena wapunga pepo, hategemei tena nguvu za mizimu ya mababu si ya mabibi, hategemei tena. Amehamishwa kutoka katika nguvu za shetani na kuletwa katika ufalme wa Mungu. Amehamishwa kutoka katika nguvu za shetani, analetwa katika nguvu za Mungu. Amehamishwa kutoka katika ulevi, anakuja kwenye utakatifu. Amehamishwa kutoka katika dhambi, anakuja kwenye maisha ya haki. Sema amina. Sema amina. Muulize jirani yako, umeshahamishwa? Nauliza, umeshahamishwa? Kama hujahamishwa, lazima leo uhame. Nasema lazima leo uhame. Iwe unajua au hujui, uwe unapenda au upendi, tutakwenda kukuhamisha katika jina la Yesu. Unasema mimi nimeshahama, niko tayari ndani ya ufalme wa Mungu, lakini wanao, je, wameshahama au bado? Watoto wako, mke, mume, vijana unayowatambua, je, nao wameshakombolewa, wameshahamishwa au bado? Wameshahamishwa au bado? Nataka nikwambie kama bado tunakwenda kuwahamisha kwa jina la Yesu. Nasema kama bado tunakwenda kuwahamisha kwa jina la Yesu. Tunawatoa kwenye nguvu za shetani. Tunawatoa kwenye nguvu za giza. Wakati Paulo mtume anaitwa, akiwa ajui Mungu anamwitia nini, akasikia Sauli, Sauli, wewe unaniudhi. Akaitika akasema, ni nani wewe Bwana ninayekuudhi? Yesu akamwambia, mimi ni Yesu ambaye wewe unaniudhi. Lakini inuka uende mpaka kwenye nyumba ya mtu fulani anaitwa Anania, yeye atakuelekeza akupasayo. Alipoinuka, Biblia inasema akasikia sauti inamwambia, nimekuita kwa sababu hii, uwageuze watu kutoka katika giza waielekee nuru.
Uwageuze watu kutoka katika nguvu za shetani. Angalia pale katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 26. Ilikuwa ni special assignment. Matendo ya Mitume 26:18. Uwafumbue macho yao maana waoni, na kugeuza waiache giza. Matendo 26:18. Uwafumbue macho yao na kuwageuza waache giza na kuelekea nuru. Waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao. Sema amina. Asije kukuongopea mtu ya kwamba anasema mimi nimesamehewa, lakini bado yupo kwenye nguvu za giza. Bado. Kabla ya msamaha unaanza ukombozi wako.
Amen.
Anasema uwageuze waiache giza waielekee nuru. Uwageuze waziache na nguvu za shetani wamwelekee Mungu. Sikiliza hiyo. Alafu wanapobadilika sasa, pale mwishoni anasema wapate na msamaha wa dhambi zao. Kuna watu wengi leo wamekuwa wakitubutubu kila Jumapili, wamekuwa wakitubutubu kila ibada, lakini hawajapata msamaha wa dhambi kwa sababu bado wapo katika nguvu za giza.
Amen.
Mielekeo yao bado ni ya kishetani. Wanaamini juu ya ramli. Mielekeo yao bado ni ya kishetani. Wanaamini juu ya uganga kwenye maisha yao. Na kila Jumapili anakwenda kufanya kitubio, hawezi kusamehewa. Lazima utoke kwenye nguvu za shetani. Lazima utoke kwenye nguvu za giza. Lazima utoke kwenye nguvu za mapepo. Uso wako ugeuke, imani yako igeuzwe na umwelekee Mungu, ndipo utapata msamaha wa dhambi zako kwa jina la Yesu. Rudi pale katika Wakolosai uone kitu kilichofanana. Katika Wakolosai sura ile ya kwanza, angalia mstari wa 14. Mstari wa 14. Ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Sema amina. Sema amina. Mwambie jirani yako unaanza kugeuka kabla ya wokovu wako. Unaanza kugeuka kuzikataa nguvu za shetani, unakataa nguvu za giza, unakataa dhambi. Kwanza unasema mimi basi kwa dhambi, mimi basi kwa ulevi, mimi basi kwa uasherati, mimi basi kwa uovu. Unapokataa, unamkataa shetani, Mungu anaachia neema ya wokovu juu yako kwa jina la Yesu. Sio huku bado unamtaka shetani alafu unataka maombi na maombezi. Huku bado unamtaka shetani, huku unataka baraka za Mungu. Haiendi hivyo. Lazima ufikie mahali uamue ya kwamba sasa ninahamisha maisha yangu kutoka dhambini kwenda kwenye haki. Nahamisha maisha yangu kutoka kwa shetani kwenda kwa Mungu. Nahamisha maisha yangu kutoka katika nguvu za giza, nguvu za usiku. Moja moja nikwambie, giza nguvu yake ni kukosekana kwa nuru. Ukiona giza lina nguvu ni kwa sababu nuru haipo. Na watu wote ambao wanashikilia nguvu za giza ni kwa sababu hawajamruhusu Yesu kwenye maisha yao. Ukimruhusu Yesu kwenye maisha yako, nataka nikwambie, giza halitakaa ndani yako tena. Wewe unaipa giza nguvu wewe mwenyewe. Kama unabisha usiku wa leo, wakati giza linapokuja, chukua tochi yako, tia mfukoni. Wewe tia mfukoni tochi yako. Alafu piga hatua ya kwanza kwenye giza. Piga hatua ya pili kwenye giza. Hatua ya tatu toa tochi. Alafu lipige giza ile tochi, uone kama giza itakaa. Nguvu ya giza ni nuru. Kwa maana mahali ambapo kuna giza ni kwa sababu nuru haipo. Ukileta nuru giza halipo kwa jina la Yesu. Nasema ukileta nuru giza haipo. Ukisoma Mwanzo sura ya kwanza, Mungu kabla ya uumbaji, Biblia inasema dunia yote ilikuwa ni giza. Dunia yote ilikuwa ni nini? Na kwa sababu dunia ilikuwa giza, Mungu akajua kwamba siwezi kuumba katika hili giza. Biblia inasema akasema iwepo nuru. Sema amina, sema amina. Nuru inapokuja giza linaondoka. Nuru inapokuja mapepo yanaondoka. Ilipokuja tu nuru, Mungu ndo akaendelea kuumba. Soma kwenye Mwanzo utaona watu wengi wanaendelea kushikiliwa na shetani kwa sababu hataki kuruhusu nuru. Biblia inasema alitokea mtu anaitwa Yohana. Yeye akaishuhudia hiyo nuru, lakini yeye hakuwa hiyo nuru.
Kwa sababu Yesu ndio alikuwa nuru halisi. Sema amen. Yesu alipotokea akasema, mimi ni nuru ya ulimwengu, akae ndani yangu giza halitamuweza. Mwambie jirani yako, mapepo hayatakuweza ndani ya Kristo. Mashetani hayatakuweza ndani ya Kristo. Majini hayatakuweza ndani ya Kristo. Kama Yesu yuko ndani yako kama nuru, hakuna pepo, hakuna uchawi juu yako kwa jina la Yesu. Mimi ndiyo nuru ya ulimwengu, yeye akae ndani yangu giza halitamuweza tena. Mwambie shetani uniwezi, ibilisi uniwezi, niko nuruni. Unajua kuna wimbo mmoja anasema natembea katika nuru, huwa naupenda. Natembea, oh natembea, natembea nuruni mwake, oh natembea, natembea, natembea nuruni. Ukitembea nuruni, giza halikuwezi kwa jina la Yesu. Mapepo hayakuwezi kwa jina la Yesu. Wachawi hawakuwezi kwa jina la Yesu. Kwanza hawatakuona wewe, kila ukitembea kuna nuru. Na nataka nikwambie, giza ujanja wake ni mahali hakuna nuru. Ndio maana nchi zilizoendelea wamelipiga vita giza. Mataa kwao yanawaka usiku na mchana. Ukipita barabarani, hata kama gari yako haina taa unaona, kwa sababu wameweka mataa kila mahali. Wamejua ya kwamba ushindi wa giza ni mahali hakuna nuru. Ukiweka taa nuru, ikitokea giza linakimbia, litakimbia kwa jina la Yesu. Tunataka ifikie sehemu, mtoto wa Mungu, ukipita kijiji cha wachawi, wakati wote ukiwa kwenye kijiji kile, wachawi lazima wahame. Sio unakaa nyumba moja na mchawi afu anapiga madogoni na madogoni ya mashetani anapanda nayo huko, haiwezekani. Nasema haiwezekani. Nasema haiwezekani. Unapita mtaa fulani una mchawi, unasema oh haleluya, kwa sababu unamtangazia kuhama kesho, na siku ya pili anahama. Hawezi kukaa mchawi mahali penye nuru, hawezi. Akiona nuru wajua, oh, hapa Subiani haji. Subiani anataka giza. Ndio maana anakuambia nenda makaburini usiku saa 7. Anakuambia saa 7 mchana. Kwa sababu Subiani anategemea giza limuinue, giza limwezeshe. Lakini Yesu hategemei giza, Yesu anategemea nuru. Yeye ni nuru, wala giza halimo ndani yake. Anakuhamisha kutoka katika ufalme wa giza, anakuleta ndani ya ufalme wa mwana wa pendo lake. Kaa hapo, tulia hapo, asije mtu akakuondoa kwa Yesu, umekwisha. Waulize waliowahi kutoka kilichowapata. Kaa ndani ya Yesu vyovyote ilivyo, iwe ni kwamba ni wakati wa mchana, iwe wakati wa usiku, iwe wakati wa chakula, iwe wakati wa kukosa chakula, kaa kwa Yesu milele, utaona matokeo kwa jina la Yesu. Nataka nizungumzie mambo matatu. Sehemu ya kwanza, utendaji. Dalili za utendaji wa nguvu za giza katika maisha. Dalili za utendaji wa nguvu za giza na mauti. Dalili, signs, dalili za utendaji wa nguvu za giza na mauti. Unawezaje kujua kwamba hapa nilipo niko chini ya uvuli wa mauti? Unawezaje kujua kwamba hapa kuna dalili ya nguvu za giza? Nitakuonyesha. Nitakuonyesha. Katika kitabu cha Ayubu, Ayubu sura ya 7, nasoma mstari wa 13 hadi wa 15. Ayubu 7:13, 15. Hapo nisemapo kitanda changu kitanituza, kitanituliza moyo, malazi yangu yatanipunguzia kuugua kwangu. Ni usiku, wakati wa giza la kawaida. Usiku mtu anakwenda kulala. Wanadamu wote tunalala. Hata kama unachukua unafanya shifti za usiku, lakini kuna wakati lazima ulale. Na unapolala unategemea usingizi mnono ili kukusaidia kuondoa uchovu na kufanya uamke ukiwa fresh. Huyu naye anasema nilipokuwa nakwenda kitandani, natarajia kitanda kinipe usingizi mzuri, natarajia kitanda kinipe faraja. Lakini nini kinatokea? Mstari wa 14, sikiliza.
Ndipo nitishapo kwa ndoto na kunitia hofu kwa maono. Ukiona aina maisha unayopitia ni hayo, ndoto unazoota, unafukuzwa na wajoka amekuzunguka mwili mzima. Mtu mmoja akaniambia, mchungaji, usiku nimeona katika ndoto nyoka wamenizingira, sio mmoja. Ujue hapo unatembelewa na nguvu za giza. Unafukuzwa na mambwa na masimba na madudu ya ajabu ajabu. Ukiamka asubuhi unasikia mwili unakusisimka mpaka unajisikia vibaya. Ujue kwamba usiku huo wachawi walikuwa maeneo hayo. Mandoto ya kutisha, na umeamini na umeokolewa, mpaka unazifikiria mara mbili mbili. Unaota ndoto ulikuwa mnene ghafla, alafu umekuja kuwa kama kakidudu fulani, kama kinyorodonyorodo hivi, mtu kanyorodoka, sio wewe. Unajiangalia unajiuliza, ni mimi sio mimi? Hapo ujue kuna nguvu za giza zimefanya kazi usiku huo. Biblia inasema mstari wa 15, hata nafsi yangu huchagua kujinyonga, kunyongwa na kuchagua kifo kuliko maumivu yangu haya. Nisikilize. Usione mtu ameamka asubuhi unamkuta ananing'inia kwenye mti, alafu watu wanajiuliza. Nakumbuka dada mmoja aliniambia mume wake, yaani mchana alishinda vizuri, jioni ameenda kulala, asubuhi wakamkuta kwenye kamti kadogo, si mkahawa si mti gani, anabembea hivi, kajinyonga tayari. Watu wengine wanajinyonga kwa sababu ya mashindikizo ya kichawi kwenye ndoto wanayoyaona kwenye ulimwengu wa roho, wanayoyaona usiku. Anaona vitu vibaya na vingine vinaanza kumtokea. Asubuhi anaamka anawaza, nitajiua jiuaje? Nikajitupe gorofani, nijitupe kwenye gari, ninywe sumu, nichukue hichi. Wewe hujui. Hawa watu ambao wanatumia nguvu za giza wanaanzia mbali sana kuwateka watu, na sehemu mojawapo ni katika ndoto na usingizi. Usifurahie mandoto ya kula kula mavyakula ovyo. Unaamka asubuhi tumbo limejaa, umeshiba. Kakulisha nani wewe? Oh, mtumishi wa Mungu kama Elia. Elia alilishwa na malaika live, sio usiku. Wewe anakulisha kwenye ndoto, kama anakupenda si akuletee chakula live. Wewe unabukanya tu. Unapiga tu misosi kwenye ndoto. Alafu ukiamka asubuhi tumbo limejaa gesi. Kichefuchefu mtindo mmoja. Kama ni kina dada anahisi kama na matiti yamejaa jaa hivi, kumbe ni majini mahaba yamekuja kula naye. Mchungaji, mimi mchana kutwa sijisikii kula kwa sababu nikiamka nishashiba, na namshukuru Mungu kwa sababu hela inakaa. Unatembelewa na nguvu za giza. Binadamu ili awe binadamu lazima ale chakula balance diet, mlo kamili, maharage kidogo, mboga mboga kidogo, samaki kidogo, nyama kwa pale, zote unaweka hapo, mboga saba, kaugali kadogo tu, sio kula usingizini. Umelala anakutambaa madudu yanaitwa washawasha, unasikia anakutambaa anakutemea temea mate. Umelala unasikia manziizi manziizi anakuzengea zengea, ujue umetembelewa na nguvu za giza. Angalia Ayubu sura ya 4, dalili za utendaji wa nguvu za giza na mauti. Huyu mtu alikuwa anatamani hata ajiue. Hapa ajiui mtu, hapa ajiui mtu. Kwanza nataka nitangaze, tunapenda kuishi kuliko kufa. Sema amina. Mwambie jirani yako, napenda kuishi kuliko kufa. Na kama kuna mtu ana mawazo ya kujiua, nafuta kwa jina la Yesu. Nasema nafuta. Ayubu sura ya 4 mstari wa 13, isikilize hii. 13. Tutasoma hadi mstari wa 16.
Maana hapo ningelala na kutulia. Sorry, nasoma sura ya 3 tena. Sura ya 4 mstari wa 13. Katika mawazo yaliyotoka katika maono ya usiku, yanarudia yale yale. Katika nini? Yaani wazo linalompata mtu likatawala mawazo ya kutwa nzima yalianzia kwenye ndoto. Unaona hiyo? Yalianzia kwenye nini? Jiue, jiue, jiue. Yule kijana mmoja nakumbuka alituambia, alikuwa anaambiwa kwenye ndoto, wewe ushakuwa shoga wewe. Wewe utakuwa ushakuwa shoga wewe. Sauti inamwambia. Ghafla akapoteza nguvu za kiume. Kama asingewaishwa hapa, saizi ashakuwa shoga. Ni kitu cha kweli. Kwenye ndoto mapepo anamwambia, wachawi wanamwambia, wewe ushakuwa shoga. Anaamka asubuhi nguvu za kiume hamna. Akawakimbilia kina Diki, wala sio mimi. Akawaelezea network hamna. Waliponiambia vijana, akasema oh, mleteni kwangu. Mleteni kwangu haraka. Maombi, pepo likatoka, nguvu za kiume zikarudi. Anasema kuchochewa kwa mawazo yake, anasema katika mawazo yaliyotoka katika maono ya usiku, hapo usingizi mzito uangukiapo wanadamu, hofu iliniangukia na kutetema, iliyotetemesha mifupa yangu yote. Kwa nini? Ndipo pepo alipita mbele ya uso wangu na nywele za mwili wangu zilisimama. Pepo amerushwa. Mtu ameamka asubuhi anatetemeka. Umeona, anasema niacheni tu. Niacheni tu. Lakini nisikilize, hata kama ni mchana, ukipita kwenye eneo lolote alafu ghafla ukahisi vinyoleo vyako vinasimama, mwili unasisimka, ngoja nikwambie, hiyo sehemu wachawi wanaitumia au wakati wachawi wapo hapo. Anasema pepo akapita mbele yangu, nywele za mwili wangu zikafanya nini? Vinyoleo visimamaji hivi hivi. Unapita mahali ni msitu, unasikia harufu nzuri za vyakula, unasikia harufu nzuri za mafuta mazuri, jamaa wapo hapo. Lazima upite huku unakemea, vinginevyo anaweza kuwa parefu sana. Umeenda mahali hamna watu, lakini unasikia kelele kwenye msitu, unasikia kelele, unaangalia huku huoni watu, lakini unasikia makelele. Ukiyafuata huku yanahamia huku, ukifuatia jamaa wapo. Nguvu za giza zipo. Nyumba ni ya kwako mwenyewe, siku zote unalala, lakini unashangaa siku moja unasikia woga wa kupita kawaida. Yaani unajisikia woga tu, unajisikia woga, ujue siku hiyo wamezingira nyumba yako. Wapo hapo kwa special assignment, wapo kwa shughuli maalum, wanakutafuta huko chumba gani. Sasa ukisikia ule woga usinyamaze, jua hapa tayari jeshi la adui lishazunguka, lazima ulisabaratishe kwa jina la Yesu. Anasema nywele za viungo vyangu usimama. Hiyo pepo, sikiliza, alisimama kimya nisiweze kutambua sura yake. Mfano alikuwa mbele ya macho yangu. Mzee Kaada siku moja ametupa ushuhuda. Anatokea sehemu inaitwa Amani kuja Kibanda Maiti. Hajaokoka. Kashapiga mitungi yake. Anasikia mtu anakuja na anagonga viatu ka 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 ka. Akimwangalia hivi sura ionekane. Shetani hawezi kujifunua sura yake kwako. Sura yake hawezi kujifunua kwako. Ayubu anasema nilipowaona nimeliona umbile lakini sura sijaiona. Wachawi hawawezi kufunua sura yao kwako. Ndio maana hata wakati wao wanapaka madude ya ajabu ajabu ili wasijulikane. Upo ndani unasikia nje kama watu wanapita, alafu unafungua dirisha uoni watu kabisa, lakini unasikia vishindo ti ti ti, jamaa wapo kazini. Ukiona hivyo ni dalili ya kwamba nguvu za giza ziko around.
Na ghafla unaanza kusikia mwili wako kama unasisimka. Ghafla unaanza kusikia kama una hofu hofu. Huyo jamaa anapita. Na huyo ni wakati wa vita ili kumshusha adui mpaka kuzimu. Dalili za utendaji wa nguvu za giza na mauti. Wakati mwingine ghafla unahisi mwili wako ni kama una ganzi na hamna sababu, ujue tayari jamaa washafanya vitu. Unahisi mwili kama sio wako, unajishika hivi, unajaribu kujiona ni mimi kweli? Tayari ameshachomeka vitu. Nakupa mambo haya ili uwe na maarifa. Sio unasikia manywele yanasisimka unafikiri kawaida, utakuja hapa tunakutoa mapepo. Yashaingia ndani. Unalikuta ni kichwa lako ni zito kama sio chako. Na hasa ukipita kwenye uwepo wenye mapepo, unashangaa ghafla unasikia kama kichwa kizito, unafanya hivi kama sio chako. Jamaa tayari uwepo wao umeshakufikia. Hawajaingia bado, lakini uwepo wao umeshakufikia. Usinyamaze, litie jina la Yesu hata kama hadharani. Litie jina la Yesu. Unaamka asubuhi, tumbo limejaa gesi, na usiku umekunywa uji, usiku umekula chai na mkate, magesi unayasikia tumboni si ya kawaida. Daktari anakupima, una vidonda vya tumbo, lakini migesi, ujue uwepo wa adui, uwepo wa adui, uwepo wa shetani. Na unaanza kufikiria labda naumwa, lakini ukikaa masaa kadhaa unaona imeisha, kesho tena unapimwa, huna vidonda vya tumbo, ina advance, mara kichefuchefu, mara huwezi kula tena usiku. Uwepo wa dalili ya nguvu za giza katika maisha ya watu ambazo zinawasukuma watu kwenda hadi kwenye mauti, hadi kujiua. Hautafikia hapo kwa jina la Yesu. Nasema hautafikia hapo kwa jina la Yesu. Kudondoka ovyo, umesimama tu mara huu pu chini, hapo wenyewe unainuka, wala huna kifafa, unajifutafuta. Jamani, wewe mbona unadondoka dondoka ovyo? Yaani mtumishi, hata mimi sijui. Wewe unavamiwa. Mbona unaanguka anguka mieleka mingi? Wako watu wa namna hiyo, hata wengine hapa, hata kanisani pengine wapo. Na pengine hata wewe umekosokosa kudondoka mara kadhaa, umebalance. Ipo. Mtu anadondoka chooni. Unashangaa kwa nini asidondoke chumbani kwake akadondoka chooni? Kama sasa singejisikia choo angedondoka wapi? Na mimi nishaona watu barabarani. Yaani mtu anatembea hivi wala hajajikwaa, unaona pu chini, anainuka akashika mkoba wake, huyo anaondoka. Mapepo, mashetani, wachawi wanaaibisha watu. Hujajikwaa mweleka, haitakuwa hivyo kwako kwa jina la Yesu. Nasema haitatokea kwako kwa jina la Yesu. Haanguki mtu, amwambie shetani haanguki mtu. Wewe ndio wa kuanguka, umeshatangaziwa, sio sisi. Hata tukijikwaa tunaruka tu, hatuanguki. Maana imeandikwa, nalimuona shetani akianguka kama vile umeme. Sio sisi, sema amina. Nakupa dalili za kujua maeneo ulioko ni hatari kiasi gani, maeneo ulioko kuna mapepo kiasi gani. Hata mimi kuna maeneo napita huwa najua kwamba hapa tayari niko kwenye imani nyingine, na nachukua hatua. Usidharau, vinginevyo watapachika ugonjwa utakaokuletea umaskini. Usidharau, wanaweza kukupachikia udhaifu utakaosumbua maisha yako yote. Ulianzia tu mwili kusisimka, na ndio unamwelezea daktari, nisikia kama mwili unasisimka, baada ya siku mbili mkono umevimba, umeng'atwa haka, fanya nini haka, tayari hela zinaenda. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, kuharibiwa kwa maisha ya watu kupitia nguvu za giza. Kuharibiwa kwa maisha ya watu kupitia nguvu za giza. Usidharau, nisikilize. Usidharau kuhusu nguvu za shetani, zipo. Ndio maana tunahitaji kuhamishwa kutoka katika nguvu za adui. Watu wengi maisha yao yameharibiwa kupitia nguvu za shetani. Watu wengine uchumi wao umeharibiwa Watu wengine wamezuiwa kuoa na kuolewa kupitia nguvu za shetani. Kuna watu wameingizwa kwenye ushoga kupitia nguvu za mapepo wachafu, nguvu za shetani. Watu wameharibiwa maisha yao ya biashara kupitia nguvu za shetani. Kitabu cha Hesabu sura ya 22. Hesabu sura ya 22. Nasoma kuanzia mstari wa pili. Hesabu 22 kuanzia mstari wa pili. Na Balaki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli wamewatenda Waamori. Kuna watu wanaona mambo unayafanya, sikiliza. Ndio maana kuna baadhi ya mambo unayafanya inakuwa siri yako na mchungaji wako, siri yako na watu wako wa rohoni. Balaki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli wamewafanya Waamori. Make sure sio kila kitu ulicho nacho ndugu zako wote wanajua. Wewe unajua kuna kifo, kwani akijua mtu mmoja kuna ubaya gani? Akikudhulumu si yeye mwenyewe, achana naye bwana. Shemeji yako anajua, dada yako anajua, kaka yako anajua. Hey, ndugu yetu ana nyumba mbili, ana gari tatu. Nao ni warithi yao. Balaki akafahamu mambo yote ambayo Israeli wamewafanya Waamori. Nini kilitokea? Asingejua asingefanya haya. Nini kilitokea? Moabu akawaogopa hao watu sana kwa kuwa walikuwa wengi. Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli. Moabu akawaambia wazee wa Midian, sasa jeshi hili la watu litaramba vitu vyote vinavyozunguka kama vile ng'ombe arambavyo majani ya mashamba. Na Balaki mwana wa Sipori alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile. Basi akatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Beori hata Pethori ulioko kando ya mto, mpaka nchi ya wana wa watu wake, kwenda kumuita akisema, tazama kuna watu waliotoka Misri, tazama wanaofunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi. Basi njoo wewe na kusihi unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi. Labda nitaweza tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu. Kwa maana najua ya kuwa yeye umbarikie ubarikiwa, na yeye umlaanie ulaaniwa. Sikiliza, Balaki anasema baada ya kujua kile ambacho Israeli wamefanya Waamori, anasema lazima nitafute mtu mwenye nguvu za kiroho, aidha za giza au za kimungu, lakini azuie hao watu. Na ukitaka kujua, hakuwa katika mtazamo wa kimungu, alikuwa kwenye mtazamo wa kichawi. Tunasoma mstari wa 7. Angalia mstari wa 7. Lazima uelewe. Hakwenda kwa Balaamu kama nabii, alikwenda kwa Balaamu kama nabii wa uongo, mchawi atakayeloga Israeli ili washindwe kupita pale Moabu. Angalia mstari wa 7. Biblia inasema wazee wa Moabu na wazee wa Midian wakaenda wakachukua ujira wa nini? Wakachukua ujira wa nini? Mbona hawakusema ujira wa nabii? Mbona hawakusema ujira? Wakachukua ujira wa uganga. Wanajua kabisa tunamfuata mganga anaitwa Balaamu. Watu wakijua mafanikio yako from nowhere, wanakwenda kwa waganga waloge maisha yako. Wanakwenda kwa waganga wakabeba ujira wa uganga. Wakati Sauli amepoteza punda, yule mtumwa wake akamwambia, kuna muonaji kwenye mji huu, lazima twende tukaonane naye. Sauli akasema, sina kitu mkononi mwangu cha kumpelekea muonaji. Biblia haisemi kwamba alisema sina ujira wa uganga. Huyu nabii alishabadilika, akaanza kulaani watu kama walivyo manabii wengi wa leo. Wanapewa pesa, wanatamka maneno kinyume na watu wengine, hata bila kujua kwamba huyu aliyekuja pale ana wivu au ana wivu. Wakamwendea wakiwa na ujira wa uganga na hakukataa.
Aliupokea mpaka ilipofika wakati ambapo Mungu akaingilia kati mwenyewe kupitia punda wake. Asingeingilia kati Mungu, sijui ingetokea nini kwa Israeli. Maisha yako yachunge, sio kitu cha kuweka hadharani tu. Tumeona watu walioweka hadharani mambo yao, walijenga nyumba hazijaisha mpaka leo kwa sababu ya kusema sema ovyo, watu wakatupa kitu fulani hapo. Walipoweka mambo yao hadharani, hamna kilichokwenda tena. Wako hata watu kwenye nyumba ya baba yako, wako hata watu kwenye familia yenu hawajaamini, na wanapoona unafanikiwa hawataki ufanikiwe, wanafanya kila jitihada mbaki kwenye the same level. Mwambie nakataa, sitabaki kwenye same level na nyumba ya babangu. Yeye aliyemuinua Daudi mwana wa Yese ataniinua, atakuinua kwa jina la Yesu. Lakini kuna watu maisha yao yameharibiwa na hao watu waovu wachawi. Angalia katika Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 13. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari kuanzia wa 6. Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja nani? Mchawi. Sema mchawi. Sema mchawi. Wapo, Biblia inawataja. Wapo. Ukiambiwa wakati mwingine ndugu yako mchawi, usianze tu kukataa haraka haraka. Chunguza. Wengine na wazazi wenu wachawi. Chunguza. Bwana asifiwe. Wengine waume zenu wachawi, chunguza. Wengine wake zenu wachawi, wanawaacheni kitandani mkiwa hamna habari, chunguza. Wengine watoto wenu washakuwa wachawi, chunguza. Usikatae tu. Waswahili wanasema lisemalo lipo. Watu hawaropokagi tu. Mengi yanayosemwa na watu ukiyachunguza utagundua ukweli wake. Sio unakataa tu. Mtu anakuambia bwana wewe hujui tu. Lakini yule ndugu yako unaongea naye ile akiwa mbali na wewe maneno anayoongea sio mazuri. Rebeka akamwambia Yakobo, maneno anaongea ndugu yako Esau sio mazuri. Mwanangu ondoka, kwa sababu anajifariji kwamba siku baba yako akifa naye anakuua. Atanifanya nini? Bwana mdogo huyu ana mpango, ana mpango. Unaambiwa sikia, chunguza. Mwanangu nisikie, nyumba unaishi sio nzuri, ama mimi nimepazoea pale, kwa sababu hata kodi ikiwa sina miaka 3 wananiachia. Si kwa sababu wamechukua nyota zako. Wafanyeje? Utakaa bure mpaka milele, lakini ujenge kwako. Unatoka kwenda kuzikwa kwenye nyumba hiyo ya kupanga. Mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Sema mtu mwenye akili. Sema mtu wa aina yangu. Mtu ambaye nina akili. Wewe ni mtu mwenye akili, ndio maana upo hapa kanisani. Nasema wewe ni mtu mwenye akili, ndio maana uko hapa kanisani. Hii ni kanisa la watu wenye akili. Hatuna bumbumbu hapa. Na ukija na ubumbumbu tunaung'oa kwa jina la Yesu. Tunakuwekea akili kwa jina la Yesu Kristo. Maana Yesu anasema mwenyewe kupitia Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7 anasema mkumbuke Yesu Kristo aliyesulubiwa, atakupa akili katika mambo yote. Sema amina. Hapa tuna watu wenye akili, hapa hatuna mbumbumbu. Sema amina. Sergio Paulo mtu mwenye akili. Yeye liwali alimuita nani? Alimuita nani? Barnaba na nani? Alimuita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Watu wenye akili wanasikia neno la Mungu. Wasio na akili ndio wanakataa neno. Wasio na akili ndio wanasema Mungu hayupo. Ukimwona mtu anasema hivyo hana akili. Biblia inasema mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Mtu yote anasema hakuna Mungu hana akili. Wenye akili wanataka kusikia habari ya yule anayeziumba akili zao. Wanataka kujua yuko wapi.
Anataka tufanye nini? Mwenye akili anataka kujua habari za creator, za muumbaji. Sema amina. Asiye na akili ambaye hawezi kufikiria vizuri, yeye analopoka lopoka tu. Hamna Mungu, hamna. Likidondoka likifa ndio itajua Mungu yupo au hayupo. Sergio Paulo, mtu mwenye akili, anataka kusikiliza Mungu anasema nini. Sasa angalia mchawi alichokuwa anafanya. Angalia mstari wa 8. Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao. Sikiliza, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha imani. Nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Kila mwenye akili atakuja kwa Yesu. Kila daktari atakuja kwa Yesu. Kila mwanasheria atakuja kwa Yesu. Kila injinia atakuja kwa Yesu. Kila msomi atakuja kwa Yesu. Sema amina. Elima mchawi na kukatalia, anamtia moyo wa kutokuja kanisani. Leo mnapoona wasomi wengi wanapotusikia kwenye maredio na kwenye ma TV wanatamani kuja kanisani, lakini ghafla nguvu za giza zinafanyika juu yao. Anajikuta niende nisiende, niende nisiende, na kwa sababu bado hajawa mtu wa kiroho haji. Unaalika watu waje kanisani, anakwambia kabisa nitakwenda. Kemea nguvu ya kichawi inayoshikilia watu kwa maeneo hayo.
Amen.
Anakwambia kabisa Jumapili ijayo tutaenda wote, na anaiapa miungu yake yote. Unashangaa ikifika Jumamosi akutumia message, unajua mimi sasa nimepata dharura sitakuja. Jua kuna nguvu ya kichawi inafanya kazi. Anatamani katika moyo aje kanisani. Sergio Paulo, mtu msomi mwenye akili, kamwita yeye mwenyewe, kamwita Barnaba na Sauli. Anataka kusikia neno kwa hiari yake, si kwa kulazimishwa. Lakini mwanga mmoja hapa anafanya uchawi, anazungumza zungumza maneno, usiamini, kata kata kata, chambasi, anataja miungu yote ili asije. Watakuja kwa jina la Yesu. Nasema watakuja kwa jina la Yesu. Ndio maana nawaambia kila alfajiri ya Jumamosi kuamkia Jumapili lazima usikemee nguvu ambazo ni za kichawi zinazuia watu kuja kanisani. Zipo. Watu wengine wanageukia kabisa kanisa lilipo, wasiende huko, wasiende huko, wasiende huko. Wanawaelekeza waende kwenye makanisa ambayo Yesu hahubiriwi vizuri. Wanajua wakienda kule watasinzia mwanzo mwisho, biashara imeisha. Hapa huwezi kulala. Hapa tulazi watu bwana, watu wanalazwa hospitalini. Hapa tuna dozi za neno la Mungu. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Mpe goja lako, mwambie tushirikiane kumzuia Elima mchawi. Mwambie mwingine tushirikiane kumzuia Elima mchawi. Lazima tumzuie kwa jina la Yesu. Nasema lazima tumzuie kwenye maisha yako, kwa familia yako, kwa biashara yako. Kama anaweza akamzuia mtu asisikie neno, kwa nini asizuie wateja kwenye biashara yako? Anaweza kumzuia mtu akamsikie Mungu wake, anazuia. Kwa nini ashindwe kuzuia wateja kuja dukani kwako? Kwa nini ashindwe kuzuia wateja kwenye biashara yako? Lazima ushughulike na maguvu hayo. Watu wanatumia nguvu za giza kwenye ile biashara unaifanya kuzuia wateja wasione biashara yako, waone kama ni biashara ya jana ya juzi, kama kiporo tu hakifai. Hiyo roho tunaikataa kwa jina la Yesu. Biashara yako ndio itakayoonekana, sura yako ndio itakayoonekana, na Mungu atakupa sura inayovutia. Wateja wakiwa mbali wanasema yule dada ndo kumwendea, yule kaka ndo kumwendea. Itakuwa hivyo kwa jina la Yesu. Paulo mtume akiwa katika roho akastuka, akastuka, mstari wa 9. Maana akamwona, mbona mtu ametuita mwenyewe afu kama vile azingatii? Mbona ametuita mwenyewe tena kama ajali? Mbona ametuita mwenyewe kama anajifanya yuko busy? Kugeuka hivi akamwona kuna mtu anavunja vunja vijiti, anafanya fanya vitu vya ajabu ajabu. Nisikilize, ukiona uko sehemu fulani alafu kuna mtu anashikashika mikono yake namna hii, ikazie macho, iambie kwa jina la Yesu, unashikashika mikono unafanya nini? Kwa jina la Yesu toka. Usione mtu mmekaa naye kwenye benchi moja anajifanya mikono, ndio namna yao. Unapohesabu sio wanafanyaje? Eh? Unaangalia tu. Anakuloga. Na sometime hawa watu hawajali, wako tayari kuliloga hata kanisa. Na kuliloga kanisa ni kulidhoofisha, kulifanya libaki vuguvugu. Nitakuonyesha baadaye.
Mstari wa 9, lakini Sauli ambaye ndiye Paulo akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho akasema, mstari wa 10, e mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi wa haki yote, uache kuzipotoa njia za Bwana zilizonyoka. Paulo akamstukia. Tutawastukia kwa jina la Yesu. Kama Paulo asingestuka, asingekuwa mtu wa maombi, asingekuwa mtu wa rohoni, huyu jamaa angemwambia Paulo, niliwaita ndani sikie neno, lakini kwa bahati mbaya kumetokea dharura, kwa hiyo inabidi kwanza nikamalize hii kazi, ndio injili ingeishia hapo. Kuna watu wameshakutana nao, wanataka kuja kanisani. Mawe, nimepigia simu kuna dharura, nimepigia simu kuna hiki. Sio wao. Hizi nguvu za kichawi. Na zinaathiri sana. Zinaathiri sana. Wakati mwingine tunaenda kwenye mikutano, kama hamuombi vizuri, ghafla mnasikia vyombo haviendelei. Ghafla tu. Kila mkiangalia kila chombo kiko sawa, lakini havitoi sauti. Sisi tushagundua. Tushagundua. Kina Elima Mchai wapo, kina Baa Yesu wapo, watu waovu wapo, wanasimama kinyume na Mungu, na tutawashinda kwa jina la Yesu. Angalia kwenye kitabu kile cha Wagalatia sura ya 3. Wagalatia sura ya 3 mstari wa kwanza. Enyi Wagalatia msio na akili. Kwingine anasema oh foolish Galatians. Wagalatia wenye upumbavu. Enyi Wagalatia wenye upumbavu. Mstari wa kwanza. Ni nani aliyewaloga? Paulo anasema hivi. Ni nani aliyewaloga ninyi ambao Yesu Kristo aliweka wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Waliona Yesu anasulubiwa, lakini kwa sababu ya utendaji wa nguvu za giza katika ulimwengu wa roho, watu walioona kwa macho wanaanza kusema labda sio yeye, kasulubiwa mwingine. Maana elimu ile ya uongo ilitambazwa sana katika Israeli kwamba sio yeye aliyosulubiwa, ni Simoni Mkirene. Na Wagalatia walioona wakajikuta na wao wameingia kwenye huo uchawi. Wakati wewe unapoongea na mkeo, kabla hujamfokea, kwanza hebu tafakari kidogo kwamba hiki anachokisema si kwamba kuna juju hapa kashapita. Unapoongea na mmeo, unaposikia jinsi anavyotoa mimacho kama simba, anataka kama kukutafuna, mwanamke usijibu katika hali ya kawaida. Jamaa washapita hapo. Yuko under control ya nguvu za giza. Nitakuua mie. Wewe unanitania. Wewe unijui mume wako huyo. Unajua oh, jamaa washapita. Hii hasira sio yake. Sasa hapo unasema chini kwa chini, kwa jina la Yesu, muui mtu huyu aliyekuloga na mbamiza kwanza kwa jina la Yesu. Kwa sababu wanatupa nguvu za giza makahaba kuchukua waume wa watu. Na kuna wanaume vibenteni vinapomwona mkeo anapendeza, ana kagari, ana kazi, vinamendea mendea. Sasa ukimwona kaokoka, basi kufanya mama anachukua, anapokanyaga chini anachukua udongo ule, na huyu mama anipende, huyu mama anipende. Wanataka kula bure tu. Si amina, sema amina kwa jina la Yesu. Sio tu wanaume ndio wanaelogwa au wanawake, wote kuna namna ya kulogwa. Kuna watu humu duniani wenyewe wamekaa tu, kazi yao kulala na kuamka, kuloga wanawake wenye hela. Ngoja niwaambie, dada mmoja alipigia simu Kenya. Kasema, mchungaji, nimekutana na mwanamume wa ajabu na kashamzalisha. Huyo jamaa kazi yake kutia mambo ya kichawi kwa wanawake wenye kazi. Yaani akishakuwa na uhusiano na wewe, cha kwanza anakuambia nichukulie loan. Mkopo. Cha kwanza. Sasa akashachukua mikopo ya milioni 1 ya Kenya ambayo ni milioni 22, 500,000 za wanawake mbali mbali. Akafikia na kwa huyo mpendwa naye akapigwa. Anatumia nguvu za giza. Pop, alafu anakuomba mapenzi. Na kanisani anakuja. Unamkubalia. Siku ya pili anakupa mipango ya biashara. Unajua nishapata mpenzi, nishapata mume, sasa naolewa. Tena hapo hata mchungaji umwambie, unaficha kabisa hapo. Kanisani hatukuoni. Alafu baadaye anakuambia tafuta mkopo wa milioni 20. Hizi milioni 20 ndani ya mwaka mmoja tu na 100 unazitoa. Sasa baadaye ukijua tapeli unatafuta kujiua.
Wastukie. Dada yule kanipigia simu akasema, mchungaji Gaudens, nasononeka. Muda mrefu sijakupigia simu kwa sababu ilitokea mtu wa namna hiyo. Nikamwambia tubu na umwamini Kristo ili ukae vizuri na Mungu. Lakini tayari kitu fulani kimeshaenda. Paulo akawaambia, ninyi wa Galatia, upumbavu huu uliopindukia mipaka ni akili zenu hizi? Au huyu mfalme wa anga kuna kitu katibua? Na unajua kama una maombi, una mifungo, huji kwenye ibada, nguvu za kiroho zinachotwa, zinapungua. Zinapopungua nguvu za kiroho, ni rahisi wa jamaa kupenyeza nguvu zao. Ukianza kupungua nguvu za kiroho, wanachomeka za kwao. Unakuta akili sio yako, mipango sio yako, wanatawala kwenye ulimwengu wa roho. Paulo asingeandika mambo mazito namna hii kama watu kweli wasingejikuta wamevuviwa nguvu ya kichawi na imewashika. Na alipowaambia hivi, nafikiri ndio alistuka kwamba lakini kweli kweli. Makanisa mengi yamerudi nyuma. Wachungaji wengi waliokuwa na moto unayewajua wewe, waliofanya wasizi ni nguvu za giza. Ndio maana ukiona mchungaji mwenye moto mlinde, muombee, kwa sababu shetani anataka kusizisha ule moto ili mambo yaende kama kawaida, waendelee kutesa watu. Nimewapa mashuhuda, tangu tumewasha moto huu vitu vingi viovu vimekufa, vingi. Huu moto tukiuacha, tutasikia tena mabaya na tukaribia tena, tutasikia wale jamaa nao wanarudi tena, tutasikia waganga huyo kwenye mitaa yetu. Huu mtaa hauwezi ukawa mganga wakati mimi niko hapa. Hapa mganga ni mimi, umeelewa? Na mtaani kwako mganga ni wewe. Anakaje mchawi kwenye mtaa wako? Na wewe unapita hapo kila siku. Kwa nini usilani ule mti? Kwa nini usigeukie ile nyumba ya kichawi ukisema ninailani na nimekuhamisha kwa jina la Yesu? Songa mbele kwa imani uone kama atakaa. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuonyesha jambo la pili juu ya kuharibiwa kwa maisha kupitia nguvu za giza. Watu wamezuiliwa kwenye mambo mengi kupitia nguvu za giza. Hatuwezi kutaja moja moja. Koo zimezuiliwa, familia zimezuiliwa, watu binafsi wamezuiliwa, watu wamefikia sehemu wanaona maisha ni machungu, ni kama Mungu amewaacha, kumbe ni wachawi na wajumbe wa shetani wameharibu maisha ya wengine. Haitakuwa hivyo kwako kwa jina la Yesu. Tatu na mwisho kabla hatujaomba. Tatu na mwisho kabla hatujaomba. Ukombozi mkuu kupitia upako wa jina la Yesu. Ukombozi mkuu kupitia upako wa jina la Yesu. Waraka wa kwanza Yohana sura ile ya 3. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari ule wa 8. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Asili yake ni dhambi. Dhambi ndio chakula chake. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa sababu Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Sikiliza sasa pale mwishoni. Kwa kusudi hilo la kumshughulikia Ibilisi, nasoma waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa 8, namalizia sehemu ya mwisho pale. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Tunazivunja leo. Nasema tunazivunja leo. Nasema lazima tuzivunje. Hamna kuziachia. Mitaani hamna kuziachia. Kazini hamna kuziachia. Kwenye maisha ya watoto wetu. Unajua wakati mwingine shetani anaweza kuona kwamba huyu mtu yeye simwezi, anahamishia vita kwa watoto. Ngoja nikwambie, mtoto wangu akaniambia hivi, baba umegundua mwanangu wa kumzaa Promise. Nikamwambia nimegundua nini? Akasema baba umegundua? Nikasema nimegundua nini? Akasema kila ninapokaribia mtihani wa mwisho wa mwaka kuna kitu kinanitokea. Baba umegundua? Nikamwambia wewe unaomba wewe mwenyewe? Akaniangalia. Nikamwambia mimi nakuombea ndio maana upate madhara unafanya mitihani. Lakini mtoto akaniambia baba umegundua? Manake mtihani Jumatatu anaungua na maji ya moto Jumamosi ili asiweze kufanya mtihani.
Lakini kwa sababu tuna nguvu za kiroho, tumemwambia shetani, huyu mtu anapona haraka na anafanya mtihani, na amefanya mtihani. Na ninategemea wote watatu watakuja na A+. Wote. Huyu wa pili tayari kashanipa matokeo yake. Katika masomo yote kapata A, moja kapata C, lakini kapata A. Jumla, matokeo ya jumla ni A. Anaitwa Ezekiel, man of God. Sasa baba umegundua, labda mwanao anaweza sio na ufahamu kama mwanangu, lakini unaweza ukagundua. Kwa nini mambo haya yanatokea? Shetani anataka kupeleka watu kuzimu. Shetani anataka kuharibu maisha ya watu wamchukie Mungu. Shetani analeta shida nyingi kwenye maisha ya watu ili ionekane Mungu hayupo. Sasa lazima wamjuao Bwana wasimame, wasivunje kazi za ibilisi kwa jina la Yesu. Na tuwatoe watu kwenye mikono ya shetani. Katika Luka sura ya 4. Luka sura ya 4. Biblia inasema, hey, muda umesogea wapendwa. Bado mna hamu ya kusikia? Bado mna hamu ya kusikia? Nauliza, bado mna hamu ya kusikia? Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki. Tunaposoma Luka tutakwenda kuomba. Luka sura ya 4. Biblia inasema mstari ule wa 18. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia waliofungwa kufunguliwa kwao. Tunaenda kuwafungua. Nasema tunaenda kuwafungua. Amenituma na vipofu kupata kuona tena, na kuwaacha huru waliosetwa na ibilisi. Sema amina. Sema amina. Wewe una nafasi, mimi nina nafasi ya kusimama kwa ajili ya watu ambao kwenye vifungo mbalimbali vya kipepo. Usichukulie mzaha watu wanateswa. Usichukulie mzaha watu wanaumizwa. Kwa hiyo ni lazima tusimame kama anavyosema, kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi ya ibilisi. Anazivunjaje? Anazivunja kupitia wewe na mimi. Unapolitaja jina la Yesu katika upako wa Roho dhidi ya nguvu za kichawi, dhidi ya nguvu za giza, yaliyompata yule Bar Yesu yatawapata wachawi wa siku za leo. Yaliyompata yule Elima mchawi yatawapata wachawi wa siku za leo. Lakini ukinyamaza, shetani anaendelea kufanya kazi yake. Ni lazima awepo mtu atakayesimama, mwenye mafuta, mwenye upako, mwenye nguvu, mwenye neema, atakayelitia jina la Yesu kwa mamlaka yote, akilitaja juu ya watu wanaoelemewa, watakwenda kufunguliwa katika jina la Yesu. Pale uliposimama juu, wewe haupo katika ufalme wa giza, ulitumie jina la Yesu. Lakini kama unagundua katika mitaa unayoishi, kama unagundua kwenye biashara unazofanya, kuna namna ambayo shetani anafanya kazi, leo simama mbele za Bwana na umwambie shetani katika upako wa Roho, kwa mamlaka niliyonayo ya ukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, na haribu kazi zako, na vunja kazi zako. Ninahama kutoka katika ufalme wa giza na kwenda katika ufalme wa Mungu, na ama kutoka katika ufalme wa shetani na kwenda katika ufalme wa Mungu. Chukua mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Chukua mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Chukua mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Chukua mamlaka. Chukua mamlaka. Chukua mamlaka. Kazi za adui hazitakuweza. Wewe pia ambaye umesikia somo hili kupitia Mvua za Baraka, simama pamoja nasi, usiharibu nguvu za shetani juu ya familia yenu, juu ya ukoo wenu, juu ya ndugu zenu. Haribu kazi za shetani kwa jina la Yesu, na roho za mapepo hapa katikati yetu, na siamrisha hama kwa jina la Yesu. Na wala usisahau kusubscribe Mvua za Baraka. Usisahau kusubscribe wanaofuatilia. Usisahau, ili uendelee kufaidika. Na kule uliko tunakufungua kwa jina la Yesu. Kule uliko tunakufungua kwa jina la Yesu. Kule uliko tunakufungua kwa jina la Yesu.